Namshukran Crispin. Kwingineko katika kaunti ya Nakuru, mtahiniwa mmoja wa KCSE anafanya mtihani wake katika hospitali ya rufaa ya Nakuru ambapo anatarajiwa kujifungua hii leo. Mkurugenzi wa elimu katika eneo la Nakuru Mashariki, Job Kaikai, amesema kuwa wizara ya elimu imeweka mikakati ya kumfikishia mwanafunzi huyo mtihani kwa wakati unaofaa. Watahiniwa 107,529 katika kaunti ya Nakuru wanafanya mtihani wa Kiingereza na Kemia hii leo. Marian Nyambura anaungana nasi mubashara hivi sasa na maelezo zaidi.
Naam, shukran Mashirima. Hapa katika kaunti ya Nakuru, zoezi la ufunguzi wa kontena mbalimbali katika maeneo tofauti, katika afisi mbalimbali za naibu kamishna wa kaunti 11, kaunti ndogo 11. Zoezi hilo liling'oa nanga rasmi hii leo saa 1 asubuhi. Na hapa katika eneo ama katika kaunti ya Nakuru tayari kisa kimoja kimeripotiwa cha mwanafunzi ambaye anafanya mtihani wake kutoka hospitali ya rufaa ya Nakuru ambapo anatarajiwa kujifungua hii leo. Na basi tukazungumza na baadhi ama na yule msimamizi mkurugenzi wa elimu katika eneo la Nakuru Mashariki, Job Kaikai, akatueleza kuwa wataweka mikakati kabambe kuhakikisha kuwa mwanafunzi huyo pindi tu ambapo amejifungua, mwanafunzi huyo atafanya mtihani wake wa Kiingereza na vile vile kemia. Lakini tupate tu hapo awali tuliweza kupata ama tuliweza kuzungumza naye naibu kamishna wa kaunti ama naibu kamishna wa Nakuru Mashariki Were Simiyu na vile vile Job Kaikai ambaye ni mkurugenzi wa elimu Nakuru Mashariki. Hebu tusikize walioyasema hapo awali.
Kila mtu ako tayari. Supervisors, center managers wetu wako tayari, wamechukua mtihani wanaenda nayo. Supervisors wako tayari, invigilators wako tayari, askari wetu wako ngangari, wako imara, wanahakikisha kwamba usalama pia unadumishwa katika centers zetu. Tunaomba tu kila mmoja apatie watoto wetu nafasi nzuri ya kufanya mtihani wao, kwa sababu wamejitayarisha na wako tayari.
Saa 12 leo tulijulishwa kwamba kuna mwanafunzi mmoja ambaye alipata pengine atajifungua hivi karibuni ama leo, na tayari tumeweka mikakati ikiwa tutaruhusiwa na hospitali ama na daktari atafanyia mtihani pale hospitalini. Ni mmoja kwa sasa, hospitali kuu ya kaunti hapa ya.
Na Mashirima, nikipata tu takwimu za wale watahiniwa wa mtihani wa KCSE mwaka 2024 katika kaunti ya Nakuru, tumearifiwa kuwa ni watahiniwa 107,529. Watahiniwa hao ndio kwa jumla wanafanya mtihani wao wa KCSE katika vituo vya mtihani 440, na vile vile pia kati yao kuna wasichana kuna wasichana vile vile, kati yao kuna wasichana na vile vile vijana. Lakini tutakuwa tuna taswira kulingana vile vile pia na kile ambacho tumeweza kuarifiwa na asasi za usalama ama wale ambao wanahakikisha kuwa mtihani huu utaendelea shwari. Wanasema kuwa idadi hii ni idadi ya juu zaidi ikilinganishwa na mwaka uliopita, mwaka 2023. Lakini tutakuwa tu papa hapa kujuza mtazamaji wetu mengi zaidi katika taarifa zetu za hapo baadaye kuhusiana na zoezi hili la kung'oa nanga ama mtihani wa KCSE kwa wanafunzi wa kidato cha 4. Na kisa kingine kikiripotiwa, tutakuwa papa hapa kujuza.